Usiku tu wananitumikisha.
Unawaona?
Huwa nakuwa kama naota.
Unaona uko na wachawi. Mnafanya nini wachawi?
Kama naona kama tunakula nyama hivi, kama nafanya kazi hivyo, natembea usiku, nikiamka nakuwa kama naumwa.
Toa sauti.
Hiyo hali ime kama miaka 5 sasa ndio ilianza.
Unaota unakula nyama, mnakaa na wachawi kwenye makaburi nini mnakula?
Maiti, mara naona kuna maiti tunakula nyama, mara naona nabeba watu, mara yani hivyo.
Na? Wewe umeokoka?
Ndio.
Ulikuwa sali wapi?
Nimeshazunguka zunguka sehemu nyingi.
Lakini bado wachawi wanakupeleka.
Ndio.
Sasa neema hiyo binti. Mimi mama Chacha juzi. Yuko wapi mama Chacha? Huyo mama hapo. Katumia mahindi kilo 3 jana. Mungu akubariki kwanza mama Chacha. Sasa wewe mahindi si ulinunua? Kama ulinunua, huyu anakula bure. Yupi mjanja? Tunakuta unakula nyama nini mara mahindi mara nini, sasa unataka viondoke.
Huwa nikila asubuhi nikiamka nasikia kama nimenanili tumbo limejaa.
Kwa hiyo unataka kuvila tena.
Ndio. Hiyo hali imenitesa, imepelekea mpaka kwenye ndoa yangu imevurugika, uchumi wangu umeharibika, na mume wangu anasema kwamba mimi ni mchawi.
Wanakuvalisha, si ndio nakuona? Yesu mume wako si mume wako. Ulikuwa umeolewa wapi?
Bado naishi naye, lakini alienda akaoa mke mwingine, akasema kwamba mimi ni mchawi.
Sababu wapi?
Huwa tukikaa hivi hata ndani sasa hivi anasema usinisogelee mchawi wewe, usiku si unanipelekaga.
Na wakati wewe ulikuroga.
Na aliniambia kwamba hao watoto wangu akija kuanguka hata mmoja nitamwambia kwa sababu nitakuwa nimemla nyama.
Kwa hiyo nakutesa hiyo hali. Baba amezunguka vya kutosha. Na kusi muone huruma. Wakula mwili wa Yesu. Haya hiyo wachawi. Kwani sio mchawi jamani? Hebu mbebe tuweke mbele ili waelewe anachomaanisha. Hii ni spirit ya uchawi kweli. Ajue asijue, lakini anayo maskini ya Mungu. Mume wake anakuonea huruma. Tumeshafunga mwanaume ya mama ajue mchawi, lakini kweli sikia. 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 Angalia, angalie. Unamwona? Sio mchawi huyu. Sio napenda kula nyama, kula na hiyo. Kula na yako kwa nyama. Kula, wewe unakula nyama za watu. Angalia mikono. Hii ya kupaa. Ni mchawi kabisa, kweli maana. Sio kwa huko. Hebu mwachie muone. Paa. Aulai mwili wangu na kuinywa damu ya asema Bwana. Tembea kichawi, tembea kichawi, tembea kichawi. Tembea tuone mnapomtumia. Tembea tuone. Jesus name. Nampenda Yesu.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Lakini sio mchawi wale wadogo, ni wale chama kikubwa, wale wenyewe wengi. Ni chama kikubwa mno, yani wako wengi. Wale ambao wakaingia hata wodini kwa epi, Ukachukua mtu unazalisha ukaondoka naye, wanajiamini ndio chama eh? Ni wengi wenye nguvu. Yaani kuna mtu huyu wa bibi na mloga mwalimu mtu. Kuna wale wenyewe kama kutumia tatoka hapo mgando kile mtoto unafanya operation anakufa. Lakini hujui uchawi. Lakini wanakuunga indirect hujui. Kila mwanafunzi kichapa kiboko anakufa. Unashangaa mimi si mbona nimempiga tu kidogo. Ndio hapo lakini ni ndio hawa. Kuna baadhi ya papa ndio Yesu. Eh? Yaani nataka ni wana wa Mungu. Hawa watu wameharibu familia za watu. Hawa watu wameharibu watoto zao. Wameharibu mimba. Lakini ni nyinyi mmeng'ang'ania dini. Na Ukerewe mbili ni nani? Sasa mbona unalia kama hatukuwezi? Mmemsababisha nini kwenye ndoa yake? Kwenye ndoa mmemsababisha nini?
Mpaka haribu maisha yake yote.
Mmeharibuje?
Yule mume ataondoka tu.
Eh?
Mpaka ashike huyu.
Ataondoka.
Namuua huyu, naenda kutumikia huko kuzimu.
Ana kutumikia. Lakini mlijua kwamba anakuja kanisa hili, mlijua? Mlijua?
Yule mama king'ang'anizi, alikuwa anamkataza asije. Yule mama ameng'ang'ania yeye sana.
Amemng'ang'ania waje.
Hiyo mama akisumbua sumbua yeye kuleta hapa.
Ndio amewasumbua. Toka muondoke. Hao wachungaji wamewashindwa. Hapa kinachoingia hapa kimefungwa. Haya, funga mlango. Achia tumbo hilo. Achia muondoke. Toa kila kitu. Asante Baba.
Taka piga yeye stroke moja.
Nini? Mnafanyaje?
Paralyze huyu.
Mnaparalyze. Kuna habari mmeshashindwa. Funga mlango. Asante Yesu. Bye bye. Achia ndoa yake, achia watoto wake. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Jehova. Uchawi na madawa yenu. Bye bye. Out. Asante Yesu. Asante Jehova. Out. Take Lord. Take Lord. Take Lord. Out in Jesus' name. Out. Funga milango. Toa kila kitu. Toa kila kitu. Asante Yesu.
Chipu iko hapa.
Nini?
Chipu.
Nyivu.
Hapa kumeweka mawasiliano.
Anasema chipo.
Hebu mwamshe, mwamshe aongee amesimama. Kichwani mmeweka nini? Jipu.
Chipu, microchip hiyo, connection.
Ana jipu.
Chipo kama laini ya mawasiliano.
Ah, ana chipu. Mimi anasema vipi? Ah, anawasiliana na nani?
Tunaona yeye kila anapoenda, tunasoma network.
Kwa nini mmeweka chipu kichwani? Ya rangi gani hiyo?
Mtandao wa giza hiyo.
Mwambie mwenzako elimu mpya. Mtandao wa Tigo.
Huyu dada alikuwa na maisha fulani hivi.
Mkabage.
Mimi nilikuwa mfanyakazi wake. Akachukua mume wake, piga yeye mapigo. Baadaye wakanishtukia, kaleta wachungaji. Sasa niko Ukerewe namshughulikia jeshi kubwa, kambi kubwa, huyu atazunguka sana.
Alikuwa na maisha gani sasa?
Hapa sasa hivi tunaona yupo yupo tu. Karibu biashara zake zote, mume wake chukia yeye mpaka wakwe zake. Uchawi kila sehemu.
Alikuwa na maisha gani dada?
Sasa biashara alikuwa nazo ziko wapi?
Alikuwa na biashara gani?
Kuna supermarket huyu tukavuruga mpaka akafunga.
Ilikuwa wapi supermarket?
Kana. Na alikuwa na nini kingine?
Mpaka gari si wameuza.
Alikuwa na gari. Huyo binti ni mfanyakazi. Alikuwa anafanyia kazi. Eh? Alikuwa anamfanyia kazi, ni jibu anachokuuliza. Jibu.
Rehema bana.
Hamna kuondoka. Ni jibu.
Rehema.
Aliyewatuma alikuwa anamfanyia kazi. Kazi za ndani za dukani.
Ndani nyumbani.
Akafanyaje? Akalala na mume wake.
Nataka kuolewa yeye.
Nataka olewe yeye. Kwa hiyo akafanya dawa, alitumiaje dawa ili kumharibu huyu?
Huyu nilichukua yeye nikamuunga kwenye kundi la wachawi.
Eh?
Mimi si mchawi.
Eh?
Kwa hiyo tulikuwa tunamtumia usiku ili tumuue msukule akatutumikie kule chinja na mtoto wake mmoja aonekane yeye ndo ameua.
Eh? Eh? Eh?
Wakashtuka sasa, kaka mama akaleta wachungaji pale.
Akapata wachungaji. Eh?
Wakaomba, wakanigundua, wakanifukuza.
Eh?
Kaondoka, yeye bado nashughulika naye.
Nina swali. Wewe ulimpa nini kumwingia udada? Ulitumia mbinu gani? Chakula au nini?
Mimi nimekaa naye miaka 2.
Eh?
Alikuwa ananiachia nyumba naondoka na watoto. Kwa hiyo najua kila kitu, nilibeba mpaka nguo zake za ndani, kila kitu.
Eh? Mhm.
Lisha nyama za wafu huyu.
Na watu wake wamewasababishia nini?
Mtoto wake wapo, kile kijana mkubwa nilitaka kumuua wakashtuka.
Mhm.
Bado wanahangaika hangaika tu.
Ulitaka umuue kwa mbinu gani?
Kula nyama, kutoa yeye ile kijana wake kutoa yeye afe afu iwe kama mama ametoa sadaka.
Kwa hiyo ndio maana mwanaume anamwambia mtoto akifa wewe yeye mkaka ndiye amemuua, kumbe ni nyinyi. Kwa hiyo mtaka mama amfukuze.
Usiku tunanyonga mume wake, akishtuka anaona yeye.
Kumbe ndiye wewe umejificha pembeni. Nakuja kukaa naye nini? In Jesus name.
Shangilie Mungu wa madhabahu ya Kanisa la Mtume Paulo.
Asante. Simama dada. Shangilie Mungu. Shangilie Mungu, shangilie Mungu. Dada. Sister. Vipi? Mbona jifu? Hii nguo ya kwako? Umetoa wapi? Na? Nani?
Labda ya hapa.
Isa mbona umejifunga nguo ya watu? Ha? Mbona umekuwa umejifunga nguo ya watu? Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Haya, nenda ukae. Mgeukie Mungu na kumtumikia.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Na wewe biashara yako imekombolewa. Afya yako imekombolewa. Mauzo yako yamekombolewa kwa jina la Yesu. Ni mwili wa Yesu uliokula ndio umesababisha yote hayo. Kwa hiyo njaa.